Na mtazamaji, licha ya seneta wa kaunti ya Busia Mheshimiwa Seneta Okiya Omtatah kulalamikia kuhusiana na usalama wake kutokana na matamshi aliyoweza kuyazungumza Mheshimiwa Rais William Ruto wiki iliyoweza kupita. Kwa kweli leo hii naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza sawia na kile alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Rais William Ruto dhidi ya wanaoweza kupinga mswada wa serikali Kenya Kwanza na miradi ya serikali Kenya Kwanza vile vile. Mtazamaji, nitaweza kukuwekea kipande hiki cha video ambacho Okiya Omtatah aliweza kuwa na hofu na kukitangaza kwa wananchi wa Kenya.
My complaint is that when the president was in Mosocho the other day, he issued a death threat to a group of people, including myself. So I'm personally concerned about that, and I came here to file a complaint. I've already recorded an OB number in Mosocho Police Station.
Na mtazamaji, leo hii naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuzungumzia kuhusiana ni kipi na ni nini ambacho ataweza kukifanya kwa watu wanaozidi kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, hasa katika miradi wanayoamini kwamba ni miradi iliyoweza kuwa katika harakati ya kuboresha maisha ya wananchi wa Kenya, ila kwa njia moja ama nyingine kupingwa na viongozi wakuu walioko serikalini. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli aliyoweza kuizungumza Mheshimiwa Rais William Ruto kwa yoyote yule ambaye anayepinga mipango ya serikali Kenya Kwanza? Na je, vipi kuhusiana na Okiya Omtatah? Je, vita hivi dhidi yake na Mheshimiwa Rais William Ruto ni nani atakayeweza kuibuka kuwa mshindi? Utaweza kukubaliana na kile alichoweza kukizungumza Okiya Omtatah ama Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.